Tunapenda kuwakaribisha tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Sasa leo hii nimewaletea makala inayohusiana na dawa ambazo zinafanya vizuri kwa broilers. Dawa za asili ziko nyingi sana kama ambavyo tumeona kwenye makala nyingi. Kwa wale ambao wana kitabu chetu cha tiba za asili, nadhani mmeona dawa nyingi zaidi. Sasa zile dawa, miongoni mwa hizi dawa kuna dawa ambazo huwa zinafanya vizuri zaidi kwa kuku fulani na sio kwa kuku fulani, japokuwa zote kwa kuku wote zinafaa, lakini kuna zingine ukimpa kuku fulani unakuta amerecover haraka sana au matokeo yake yamekuja haraka sana. Sasa broiler ni kuku ambao huwa wanachagua sana dawa za asili, kwa mimi nilivyowaona hapa shambani, japokuwa dawa zote zinawafaa, lakini kuna baadhi ya dawa ukiwapa matokeo unayapata kwa haraka sana sana. Kwa mfano, kuna kipindi broiler wetu walikuwa wanahara damu, walikuwa na coccidiosis. Tulijaribu kutumia majani ya mpapai na kitunguu saumu, walirecover kwa siku moja. Siku tuliowapa asubuhi kufikia jioni, tukakuta hamna tena kile kinyesi cha damu, japokuwa tukaendelea kuwapa siku ya pili na siku ya tatu ili waweze kukaa sawa zaidi. Sasa kuna dawa nyingine ukiweka hapo hapo kwa kuku wa aina nyingine, hayo majani ya mpapai labda na kitunguu saumu, unakuta wamerecover baada ya siku 3 au 4. Kwa hiyo kuna dawa ambazo tumeona kwa broiler zinafanya kazi kwa haraka sana. Sasa leo hii nitakuelekeza au nitakusomea ni dawa gani ambazo zinafanya kazi kwa haraka sana kwa kuku aina ya broiler. Kama unahitaji kuzijua basi fuatana nami mpaka mwisho ili ujue ni dawa zipi zinafanya vizuri zaidi kwa broiler. Kama wewe ni mfugaji wa broiler, basi hakikisha unazitumia vizuri dawa hizo ili uweze kupata matokeo mazuri. Kabla sijaendelea niwakumbushe sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp, ambapo ukihitaji kuunganishwa na hilo kundi unalipia ada ya shilingi 5,000 ndipo uweze kupata hayo mafunzo kwa muda wa miezi miwili. Ukiwa mwanafamilia wa hili kundi utajifunza mambo mengi, ikiwa ni pamoja na darasa ambalo linatolewa kila siku kwenye kundi la WhatsApp, lakini pia utaweza kuuliza maswali kama unahitaji ushauri, ukiuliza tutakujibu papo hapo. Kitu kingine au huduma nyingine, sisi KingoFarm tuna vitabu viwili vizuri kabisa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha safari ya ufugaji ambacho kina miongozo yote ya ufugaji, kitakuelekeza kuanzia hatua za kumlea yule kifaranga mdogo mwenye siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa. Umpe chanjo gani, umpe vitamini gani, umpe dawa gani kwa umri gani, lakini pia formula mbalimbali za uchanganyaji wa chakula. Kama una kuku wa kienyeji basi mle kuna formula bora ya kuwachanganyia wale vifaranga wa kienyeji mpaka wakawa na maumbo makubwa na wakakua vizuri, wakawa na afya nzuri kama ambavyo huwa wanakuwa kuku chotara. Lakini pia kuna formula ya kuku chotara, kuna formula ya broiler, formula zote utazikuta. Lakini pia kwa wale ambao wanasumbuliwa na swala la utagaji kwa kuku wao, kuku wako hawatagi vizuri, kama ni chotara au kama unafuga kienyeji, basi mle kuna formula ambao huwa inawafanya kuku hawa waweze kutaga mayai mengi zaidi na watage vizuri sana mpaka wewe mwenyewe utafurahi. Huwa wanataga sana. Kama ni kuku wa kienyeji anataga mayai 30 mpaka 40 ndipo aanze kuyatamia kama utampa hiyo formula. Pia kwenye hicho kitabu utakutana na magonjwa pamoja na tiba. Kuna tiba za asili japo ni baadhi, lakini pia kuna tiba za dukani ambazo huwa zinafanya vizuri kwa kuku. Hayo yote utayakuta kwenye hicho kitabu cha safari ya ufugaji. Kitabu cha pili kinahusiana na tiba za asili za kuku. Kwa wewe unayependa kutumia tiba za asili kwa kuku au unatamani labda kupunguza gharama za kununua madawa ya dukani ya kuku, basi hiki kitabu cha tiba za asili za kuku kitakufaa sana na kitakusaidia sana. Jamani, tiba za asili tulizoziandika ni nzuri mno, zinafanya kazi kwa haraka, unapata matokeo mazuri na matokeo ni chanya kila unapoitumia zile tiba za asili, kinga za asili pamoja na vitamini za asili. Ni tiba ambazo zimefanyiwa majaribio kwa muda wa miaka 2 na sisi wenyewe KingoFarm hapa shambani kwetu. Kama unahitaji hivi vitabu basi kila kitabu gharama yake ni shilingi 10,000. Vitabu hivi ni soft copy, ukihitaji unatumiwa kwenye WhatsApp yako au unatumiwa kwenye email yako kama una email. Kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma basi utachukua namba hapo kwenye video na utaweza kutupigia au kututumia ujumbe. Sasa Nikiendelea na somo letu la leo, dawa ambazo huwa zinafanya vizuri zaidi kwa kuku aina ya broiler. Kwa wewe mfugaji wa broiler, basi hakikisha unazitumia vizuri dawa ambazo hizi nitakutajia, utapata matokeo mazuri kwa wakati mpaka wewe mwenyewe utafurahi. Dawa ya kwanza ambayo huwa inafanya vizuri kwa broiler ni kuna binzari. Binzari ambayo huwa napenda sana kuitumia shambani ni ile binzari ya kipande iliyokuwa kama tangawizi. Japokuwa kuna binzari za unga ambazo zinauzwa, huwa nakuwa na hofu sana kununua zile ambazo zinauzwa za unga, kwa sababu kuna wakati huenda wanachanganya na vitu vingine. Ndio maana huwa napenda sana kutumia binzari yenyewe kama yenyewe, binzari iliyotoka shamba, ile iliyokuwa kama kipande cha tangawizi. Japokuwa hata ule unga ukiupata ambao umetengenezwa vizuri, haujachanganywa na kitu kingine, unafaa. Kuna binzari. Kitu kingine ambacho huwa kinafanya vizuri kwa broiler ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu kinafanya vizuri sana kwa broiler, kumkinga na mafua, kumtibia miharo, kumuongezea vitamini, kumboost, kinafanya vizuri sana pamoja na hiyo binzari. Lakini pia kitu kingine ambacho kinafanya vizuri kwa broiler ni tangawizi. Tangawizi nayo iko vizuri sana kwenye kumtibia mafua, kumkinga mafua, kumuongezea vitamini, kumstimulate kama labda anasikia baridi. Huwa inafanya vizuri sana. Sasa hivi ambavyo nimevitaja kama tangawizi, binzari pamoja na hii tangawizi huwa vinafanya kazi vizuri vikiwa peke yake kama kinga, lakini pia pindi kuku wako watakapokuwa wanaumwa au broiler wako wanaumwa, ni vizuri zaidi ukachanganya. Au hata kama unahitaji kuwakinga au kuwaongezea vitamin, ukiweka mchanganyo wa binzari, tangawizi pamoja na kitunguu saumu utapata matokeo ya mazuri na utapata kwa muda mwafaka. Ndani ya siku 2 mpaka 3 utakuwa ushapata matokeo mazuri sana. Hivi vitu vitatu ukiweka kimoja kimoja vina matokeo, lakini ukivichanganya vyote vitakupa matokeo mazuri zaidi. Na nadhani huko mbeleni siku za hivi karibuni nitaleta video nyingine ambayo itaelekeza namna ambavyo unaweza ukachanganya hivi vitu vyote vitatu ili uweze kupata matokeo mazuri kwa muda mfupi. Kuna namna ambayo unaweza ukachanganya. Hii namna huwa inafanya kazi vizuri sana kwa kuku aina ya broiler, chotara pamoja na kienyeji. Huwa inawafanya wapate ahueni kwa haraka sana. Kwa hiyo nitakuja na namna ambayo utaichanganya, utaisikiliza kwa makini na hapo utajifunza. Endelea tu kutufuatilia ili uone namna gani ambayo tunachanganya. Sasa nikiendelea na tiba nyingine ambazo zinafanya vizuri zaidi kwa broiler ni majani ya mpapai. Ukitumia majani ya mpapai na kitunguu saumu huwa kinafanya vizuri sana kwa broiler. Ukichanganya unapata matokeo ya haraka sana. Lakini pia kitu kingine ni aloe vera. Aloe vera ukitumia ule ute wa aloe vera kwa broiler anapona haraka sana. Kama ni mafua, unataka kumkinga kideri, unataka kumkinga au kumtibu, basi aloe vera huwa inasaidia sana. Hata kama kuku ana miharo aina ya kwa kuku aina ya broiler, ukiona anaharisha miharo usioielewa, jaribu kuweka ule ute wa aloe vera, huwa anapata matokeo kwa haraka sana, utakuta tayari anaendelea vizuri. Na tiba nyingine ni mafuta. Mafuta yapo ya aina nyingi, kuna mafuta ya mnyonyo yako vizuri sana kwa broiler, lakini pia kuna mafuta ya alizeti. Mafuta ya alizeti pia yanafanya vizuri sana kwa broiler. Pia nitaleta video nyingine ambayo itakuwa inaelekeza namna ambavyo unaweza ukatumia mafuta ya alizeti kwa broiler na ukayatumia vizuri kabisa ukapata matokeo mazuri kwa muda mfupi sana. Sasa ukiwa na hizi tiba zote ambazo nimezitaja, kama unafuga kuku aina ya broiler, basi una uwezekano mkubwa usinunue antibiotic ya aina yoyote. Wewe tangu siku ya kwanza unamchukua yule kifaranga wa broiler ukanunua vitamin basi kwa ajili ya kuweka kwenye maji yao. Lakini kwenye masuala la madawa mengine, ukishakuwa na hizi dawa ambazo nimezitaja, basi hutakuwa na haja tena ya kununua madawa mengine, kwa sababu huwa zinatoa matokeo mazuri. Yaani kumkinga kuku, utamkinga na hatopata magonjwa yoyote yale. Lakini ikitokea amepata, basi ukitaka kumtibia utamtibia vizuri kabisa na wala hatochelewa kupona, na utaokoa vifo, hawatakuwa na vifo kabisa. Hapa shambani kwetu sisi kwa broiler na tumekuwa tukizitumia sana hizo tiba pamoja na hizo kinga za asili kwa kuku aina ya broiler, na zinafanya vizuri sana. Sasa niwakumbushe pia kwa wale ambao watakuwa wana uhitaji wa huduma zetu, kundi la mafunzo, vitabu, basi utachukua namba hapo kwenye video na utatutafuta. Asanteni sana, tunawapenda sana.